Ndio.
Wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Yes, simamia pale. Sasa nataka kuona kitu hapa. Nataka kuona kitu hapa. Wengi wakasema. So Yesu aliwauliza maswali, aliuliza swali wanafunzi wake. So hili ni jibu, si ndio? Wakasema. Wakasema. Sasa sikia. Ili ujibu swali. Ili ujibu swali. Hata kwenye maisha yetu, si watu mtu anaweza kuuliza swali. Before ufanye nini? Ujibu swali. Unatakikana kuwaza au kufikiri. Ili ujibu swali kwanza, unatakana kuwaza au kufikiri. Utaona mambo ya ajabu kwenye somo hili by the way. Ili ujibu swali, unatakana kuwaza au kufanya nini? Kufikiri. Mfano, mwalimu anapouliza darasani, mwalimu anapouliza swali akiwa darasani, huo ni mfano napeana. Mwalimu anapouliza swali darasani, unatakiwa kuwaza kwanza, kwa sababu mwalimu na sasa hatuko hapa darasani, maybe kwenye watoto wanasoma, si hata wewe umesoma kidogo. Mwalimu anauliza swali, si ndio? Unatakana ufanye nini kwanza? Kuwaza, si ndio? Kwa sababu hii inaweza kuwa jambo, yani kila ambacho anakuuliza linaweza likawa ni jambo ambalo umejifunza tayari, si ni kweli? So ukikurupuka tu kujibu, ukajibu nje, alafu akakurudisha kwa point, akakuuliza hujawahi jifunza hii, si utaibika, utaanguka mtihani. So kinachosababisha uwaze kwanza ni kwa sababu inaweza kuwa jambo hili analoliuliza tayari umeshafundishwa. So unawaza kwanza, alafu unawasilisha kwa maneno. Baada ya kuwaza, unalichukua wazo uliloliwaza, unaliwasilisha kwa maneno. Haleluya. Unajua kuna watu wana speed ya kuwaza, wengine wako slow. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Hata si kwa darasa ilikuwa hivyo. Kuna watu walikuwa chap chap. Wakiuliza ameshainua mkono, anasema ukweli, anajibu haraka haraka. Yaani anawaza kwa haraka. Anajua hili tumeshajifunza. Ukimuuliza umetoa wapi? Anasema tumeshajifunza mwalimu. Na mwingine wako slow ya kuwaza, si ndio? Sasa watu tunatofautiana. Mwingine ukiuliza swali atachukua muda mrefu akiwaza, mwingine atachukua muda mfupi. Haleluya. So wakati unaulizwa swali, huwa makini kwa sababu Mungu anatuuliza maswali. Ni vizuri waza kwanza. Jiulize, hiki kitu kimetokea wapi before nijibu. Haleluya. Ni kitu nimeshawahi kiona, nimeshajifunza. Wanafunzi ama niseme mwanafunzi huwa harukii tu kujibu, bali anawaza. Tunatoka kwenye huu mfano. Wanafunzi hawa ambao Yesu aliwauliza hawakurukia tu, bali waliwaza kwanza ndio wakasema. Waliwaza kwanza. Nitakuonyesha kwa nini wewe huwezi ona hapo ati waliwaza. Jana namba 14 inasema wakasema. Wengine wakasema hivi, wengine wakasema hivi. Haleluya. Hebu acha anasema wakasema, wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine Elia. Unaona? So huwezi ukaona kwamba waliwaza. Tuko pamoja. Sister Magi, uko pamoja na mimi? Uko pamoja na mimi hapo? Huwezi ona imeandikwa wakawaza kwanza ndio wakasema. Lakini wanafunzi hao walikuwa safi. Waliwaza alafu wakafanya nini? Ndio wakajibu. So unajuaje waliwaza? Ndio swali. Unajuaje kwamba waliwaza kwanza ndio wakajibu? Unajuaje kwamba waliwaza ndio wakatoa jibu?
Wengine unajuaje? Jibu ni wengine waliwaza kuhusu Eliya. Wengine waliwaza kuhusu Eliya. Wengine wakawaza kuhusu Yohana Mbatizaji. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba maana jibu lao halikuwa moja. Jibu halikuwa moja. Kuna wale waliwaza kuhusu Eliya, wengine waliwaza kuhusu Yohana Mbatizaji. Wengine waliwaza kuhusu manabii. Wengine waliwaza kuhusu manabii. So tunajua waliwaza kwa sababu ya majibu yao. Kinachotusababisha tujue kwamba waliwaza ni kwa sababu ya majibu yao. Mstari wa 15. Mstari wa 15 unasemaje?
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Maana tayari wameshatoa mawazo yao. Maana si unajua ni kitu ambacho ona, ndio mtu aseme. Kuna wale wanasema we ni Eliya, wengine wanasema we ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema we ni nabii. Maanake wakati Yesu aliwauliza swali, mtu alikuwa anachukua muda wa kujiuliza, kuwaza kwanza. Enyewe katika pita pita zangu nilipotembea, kuna watu nilisikia wakimtaja Yesu kama Yohana Mbatizaji. Haleluya. So mtu alichukua muda wa kujiuliza maswali. So akakuta ni kitu ambacho tayari ni kweli ameshakutana nyuma. Kumbuka nimesema wakati swali linakuja, waza kwanza, fikiri kwanza, kwa sababu inaweza kuwa ni kitu tayari umeshakutana nacho. Yesu hawezi kuwauliza huko nje watu wananinena mimi ni nani. Kwani unataka kufikiria Yesu hakujua vile watu wanamnena? Au watu si walikuwa wanamnena wakiambia wanafunzi, wanafunzi wakipita mahali wanawauliza, huyu mnamuita Mungu huyu ni Yohana Mbatizaji tu, huyu ni Eliya huyu. Roho ya Yohana Mbatizaji iko humu ndani, huyu si Mungu. So ni mambo ambayo tayari walikubana nayo. Yesu hawezi, hata mimi siwezi kuambia watu wananinena mimi ni nani kama sina uhakika kwamba ni kweli watu wao wananipea majina. Na kuambia na kuuliza kwa sababu najua ni mambo ambayo tayari umekutana nayo. Sasa ukikurubuka utasema hawajawahi sema wewe ni nani. Lakini ukiwaza ukafikiri, yani ukifikiri vizuri utasema ni kweli katika pita pita zangu nilikutana na watu wakimtaja Yesu kama Eliya. Haleluya. Haleluya. So mstari wa 15 inatuonyesha kwamba Yesu aliwauliza watu wanawasa yani kutokana mstari, wacha nisome tena, anasema akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? So mstari wa 15 inatuonyesha kwamba Yesu aliwauliza watu wananiwaza mimi kuwa ni nani? Narudia, mstari wa 15 natuonyesha hii. Mstari wa 15 natuonyesha hii. Anasema akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? So huu mstari unatuonyesha kuwa huu mstari wa 15 unatuonyesha kwamba Yesu aliwauliza watu wanawaza mimi kuwa ni nani? Pale nyuma penye tumesema watu ulinena mimi kuwa ni nani. Sasa Yesu alikuwa anawauliza watu wanawaza kwamba mimi ni nani? Watu waza kuwa mimi ni nani? So aliwauliza kwamba watu waza mimi kuwa ni nani. Hivyo mstari wa 14 wanafunzi walikuwa wanakumbuka kuhusu mawazo ya watu wengine. Mstari wa 14, narudia. Hivyo mstari wa 14 wanafunzi walikuwa wanakumbuka kuhusu mawazo ya watu wengine, si hao waliowaza. Alikumbuka mawazo ya mtu mwingine, ameshawahi waza mahali akasema. Unawaza, unasema. Ukitaka wazo likuwe halisi, linasemwa kwa maneno.
Umeshaijua kuna watu wanawaza maisha mazuri lakini hawasemi. Unakaa tu mahali unawaza mambo mazuri, unaona hata mapicha, unaona vile unapanuka, vile unaendelea, lakini wacha nikwambie ukweli, kama hayo mawazo hayataitwa mawazo unless you speak it kwa maneno. So itakufa, itakuwa ni kitu, ni kama ile imani Yakobo anasema imani bila nini? Matendo imekufa. Manake ati unaniambia mimi nawaza tu maisha makubwa, nawaza maisha nina mawazo sana kuhusu maisha mazuri kani. Kama hutayasema hutakuja kuyaona. Haleluya. Mambo unayoyasema ndio utakuja kuyaona. So unawaza alafu unachukua wazo linakuwa ni wazo halisi wakati umeliongea, umeliweka kwenye maneno. Haleluya. Linakuwa ni wazo halisi. Hapo sasa ungojee kuona. Haleluya. Ndugu Joshua, si unawaza, unajua sasa unawaza. Huyu ni mheshimiwa, by the way. Mheshimiwa wetu hapa. Anawaza. Unajua kama hebu sisi tulijuaje unawaza? Uliposema. So wewe ungepaki tu unawaza. Nani angejua? Hakuna hata mtu mmoja angelijua. Ungepaki na mawazo, yaani ungepaki na hicho kitu na ufe nacho. So unawaza alafu unaweka kwenye mdomo. Unaunda maneno, unatamka. Haleluya. Haleluya. Verse 16 and verse 17.
Mstari wa 16. Nasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Haleluya. Sasa nataka kuwe makini. Nataka kuwe makini kwenye hii scenario ya Petro. Kuna kitu utaona. Petro, kwanza ni tafsiri kuhusu mtu. Mtu ni nani? Mtu ni nani? Mtu ni roho, nafsi na ana nini? Mwili. Imekaa sawa? Mtu ni roho, nafsi na mwili. Mtu ni roho, nafsi na mwili. Mtu haitwi mtu kama ana, ukipungukiwa kitu kimoja hapa hatutakuita mtu. Sawa? So Yesu aliwaambia, Yesu nini? Yesu anamwambia Petro. Nataka kuone chenye Yesu anafanya hapa. Yesu anamwambia Petro, usifikiri ni mwingiliano, yani asifikiri. Yesu anamwambia Petro asifikiri ni mwingiliano wake na fikra za kibiolojia yake iliyomfunulia. Narudi kwenye jibu la Yesu. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anamwambia Petro, usifikiri ni mwingiliano, asifikiri ni mwingiliano wake na fikra na biolojia yake iliyomfunulia. Si swala la kibiolojia. Hii si theolojia ama ulijifunza shuleni. Usifikirie hiyo. Usifikirie ni fikra zako. Usifikirie ni wazo lako. Nataka kuwe makini. Jibu la Yesu linatuonyesha kwamba anamwelezea Petro, usifikirie ni kufikiri kwako. Hilo usifikiri ni wazo. Yaani usione kwamba hilo ni wazo lako. Nilianza na kusema watu wengi hufika mahali wanasema sasa nitajuaje ni Mungu? Hapa ni Mungu, ni Mungu ama ni mimi? Hapa ni Mungu au ni mimi? So Yesu anamsaidia Petro kujua kwamba hili wazo ambalo Petro umelisema kwa kinywa chako si fikra zako, bali ni Mungu. Haleluya. Hili ni wazo la Mungu ndani yako. Sijui kama inakuelewa.
Hii kama ikuelei, sijui nitafundishaje ndio nielewe hapo sasa. Mstari wa 16 na mstari wa 17. Mtu ni roho, nafsi na mwili. So Yesu anamwambia Petro, usifikiri ni mwingiliano, asifikiri mwingiliano wake na fikra na kibiolojia yake iliyomfunulia. Asifikiri hivyo. Kwa nini Yesu alimwambia hivyo Petro? Kwa nini Yesu alimwambia hivyo Petro? Utaona hata mbele wakati Yesu anamwambia nenda nyuma yangu shetani. Watu wengine wanasema Yesu alimkemea Petro vikali sana. Yesu aliudhika sana mambo ya Petro. Tutaona leo tujibu hilo swali. Haleluya. Utashangaa sana. So number one, tunaona kwamba nimeuliza kwa nini Yesu alimwambia hivyo Petro? Kwa nini Yesu anamwambia si kwa damu? Anamwambiaje? Heri wewe, anasema kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Ni kwa nini Yesu anamwambia mwili na damu havikukufunulia hili? Ni kwa nini alimwambia hivyo? Ni kwa nini alimwambia hivyo? Alitaka Petro aweze kuelezea majibu ya Mungu. Alitaka Petro aweze kuelezea majibu ya Mungu. Alitaka Petro aweze kuelezea majibu ya Mungu. Tunaona kwenye mstari wa 17 anasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. So Baba aliye mbinguni ana uwezo wa kuwasiliana na mwana aliye duniani. Yesu amesema hapa, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Hivyo Baba aliye mbinguni ana uwezo wa kuwasiliana na mwana aliye duniani. Baba aliye mbinguni ana uwezo wa kuwasiliana na mwana aliye duniani. Watu wengine wanasema Mungu haongeangi siku hizi, aliongea na mambo yake ikaishia pale. My friend, Mungu anaongea mpaka leo. Baba aliye mbinguni ana uwezo wa kuwasiliana na mwana aliye duniani. So jibu la Yesu kwa Petro, Yesu alitaka Petro ajue siye yeye au jibu hilo. Acha niende pole pole kwa wanaoandika. Jibu la Yesu kwa Petro, jibu la Yesu kwa Petro, Yesu alitaka Petro ajue, Yesu alitaka Petro ajue siye yeye au jibu hilo alilojibu halikutokana na yeye. Yaani Yesu alitaka Petro ajue, maana Yesu ameuliza swali na nyinyi mwanena mimi ni nani? So Yesu anataka Petro ajue kwamba jibu ambalo umelijibu sio wazo lako, halikutokana na wewe. Yesu anamfundisha Petro kuona Mungu aliye mbinguni ana uwezo wa kuzungumza na mwana aliye duniani. Haleluya. Maana watu wengine wanasema Mungu haongei. Mungu haongei, wanangojea masauti masauti kama milipuko hivi ati ndio waseme Mungu anaongea. Jibu hilo lina so Yesu alitaka Petro ajue si yeye au jibu hilo alilojibu halikutokana na yeye. Alimwambia mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Alikuwa anataka Petro ajue hilo jibu ulilolijibu sio la kwako, sio wewe uliolijibu. Hilo si wazo lako, au kukacha uchawaza wewe, bali ni Mungu amelitia hilo wazo ndani yako, na Mungu amewaza kupitia wewe, ndio sababu umelisema. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua una heri wakati unawaza, kama unawaza vibaya, unakuwa na mtu ambaye anaweza kuambia si wazo lako hili, alafu unakuwa vizuri, unakuwa unatii, si ndio? Alikuwa anamsaidia Petro kutambua jibu alilojibu halikutokana na kuwaza kwake au yeye. Narudia, Yesu alikuwa anamsaidia Petro kutambua. Yesu alikuwa anamsaidia Petro kutambua jibu alilojibu. Jibu alilojibu halikutokana Na kuwaza kwake. Jibu la Petro alikutokana na kuwaza kwake. Alikutokana na kuwaza kwake. Au yeye alikutokana na kuwaza kwake au yeye, bali ni kwa ufunuo. Yesu anataka Petro ajue kwamba hili jibu ulilolijibu ni kwa ufunuo, si kwa kuwaza kwako, bali ni kwa ufunuo. Ni kwa ufunuo Petro alijibu. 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 Yesu alikuwa anamsaidia Petro kujua ni namna gani Mungu anashughulika naye. Yesu alikuwa anamsaidia Petro kujua ni namna gani Mungu anashughulika naye. Yesu alitaka Petro, Yesu alikuwa anamsaidia Petro kujua ni namna gani Mungu anashughulika naye. Ni namna gani Mungu anashughulika naye. Yesu alitaka Petro ajue hivyo ndio Mungu anashughulika. Yaani Yesu alitaka Mungu, yani Petro ajue hivyo. Maana hivyo ndio Mungu shughulika na watu wake. Hivyo ndio Mungu shughulika na wanadamu. Haleluya. Yesu alitaka Petro ajue, hivyo ndio Mungu hufanya kazi. So kuna mawazo huwa tunafikiri ni sisi tumetengeneza, kumbe ni Mungu anasema jambo, au kumbe, acha niende pole pole. Hiyo ni somo ni nzuri. Huko mbele utashangaa bwana, ni nzuri sana. Kuna mawazo huwa tunafikiri, kuna mawazo huwa tunafikiri ni sisi tumetengeneza. Kuna mawazo huwa tunafikiri ni sisi tumetengeneza. Nataka uwe makini pale. Kuna wakati inafika unafikiria ni kuna mawazo, yani kuna mawazo huwa tunafikiri ni sisi tumetengeneza, kumbe ni Mungu anasema jambo. Kumbe ni Mungu anasema jambo. Au kumbe ni namna Mungu anatuambia jambo. Au ni namna Mungu anatuambia jambo. Mnaweza kuwa mko kanisani, kuna kitu fulani mnajiuliza tufanyeje. Alafu ndugu mmoja anasema mimi nilikuwa naona leo tufanye hivi. Anawaza kwanza, anasema nilikuwa nataka ningeonelea hivi. Alafu anasema hilo wazo ni nzuri, tutalifuata hilo. Haleluya. Haleluya. Acha niwaambie, wakati watu umekwama, ni nini hujui ni nini cha kufanya. Ukianza kutafakari neno la Mungu, ukianza kuona ukuu wa Mungu, nakwambia huwezi ukaishia kuwa hujui cha kufanya. Haleluya. Kuna wazo huwa linakuja, alafu unaona ni nini cha kufanya. Haleluya. Mwamini hafai kusimama kwenye njia panda aseme penye nimefikia sijui nifanyeje, nimekwama. Huyo si mwamini. Huyo ni mwamini ambaye bado anahitaji msaada wa dharura. Haleluya. Kwenye hili kanisa hapa, wewe huwezi niambie bado unafika mahali kabisa umekwama, ama sasa sijui hapa nakwambia mimi nimeinua mikono nimeweka juu ya kichwa. No, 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 hapana. Tumekupa tactics nyingi za kujua cha kufanya. Haleluya. So kuna wakati watu tunawaza alafu tunafikiri ni mawazo yetu. Kumbe sio mawazo yetu. Kumbe sio mawazo yetu. Kumbe ni Mungu anasema jambo. Wewe unafikiria ni wewe, yani unawaza alafu unafikiria ni wewe unawaza, kumbe si wewe, ni Mungu anazungumza na wewe, anataka kufanya jambo fulani. Haleluya. Haleluya. Jeremiah 29 verse 11. Kitabu cha Jeremiah. Jeremiah. Nabii Jeremiah. Mwanafunzi wa Musa.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Nafikiri tufungue wote. Tufungue wote. Kama uko na Biblia fungua tafadhali. Usingojee tu kusomewa. Unajua kuna watu wako hapa ni mwaka tu anza tena usomewange Biblia. Wacha kuwa mvivu wewe. Tunaukemea uvivu kwa jina la Yesu.
Hata sijafika kwenye Jeremiah. Sijui imejificha wapi. Huu mwaka nitajaribu juu chini nianze kufungua Biblia. Mambo ya simu hii. Mambo ya simu ina shida kabisa. Sasa ndio nimefika. Jeremiah 29:11.
Inasema,
Uwe makini kwa kile kinasomwa. Inasemaje?
maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
So Mungu anatumia mawazo kutenda kazi kwetu. Mungu anatumia mawazo kutenda kazi kwetu. Nafikia hicho. Mungu ni sorry, unajua nimekimbia mbele. Nimekimbia mbele. Unaweza cross. Tumekimbia mbele. Nilikuwa nianze Mungu ni Mungu anayewasa. Mungu ni yani kwenye hiyo Jeremiah 29:11, sorry, nimesema nimekimbia mbele, sijafuata notes zangu vizuri. Mungu ni Mungu anayewasa, number 1. Si ndio? Sasa ninajua mawazo ninayowasia. So Mungu ni Mungu number 1, kila tunaona hapo ni Mungu ni Mungu anayefanya nini? Anayewasa. Mungu ni Mungu anayewasa na anatuwasia mawazo mema. Na anatuwasia mawazo mema. Hivyo Mungu anatenda kazi katika ulimwengu huu. Mungu anatenda kazi katika ulimwengu huu, katika mawazo. Mungu hutenda kazi katika ulimwengu huu maanake kupitia mawazo. Mungu hutenda kazi katika ulimwengu huu tuliopo ndani, ulimwengu huu ambao sisi tumo. Mungu anatenda kazi kupitia mawazo ama katika mawazo. Haleluya. Unajua ukijua hii siri na kufundisha leo, kuna hatua utachukua. Utapick step. Maana kuna uwezekano ulikuwa ukingojea umsikie Mungu ananguruma ndani yako, ama watu wengine wakienda kanisani kuomba wakiwa peke yao, wanangojea waombe mpaka waone malaika ametokea. Nimeshuka sasa, niambie. Mtu anaomba anasoma, alafu anateka sikio. Anateka sikio, anataka kusikia Mungu anasema nini. Na chenye anangojea kusikia, anataka kusikia Mungu akimwambia, mwanangu, umeomba maombi yako nimeyasikia. Maana wakati wote unapoomba Mungu yuko ama yuko, zaidi ya yote yuko ndani yako. So huwa haongei. Wakati unaomba Mungu haongei. Mungu anaongea na wewe, lakini usipochunga unatokanga kwa maombi. Umekaa ukatulia, ukasikiliza sauti ukusikia. Lakini haina maana Mungu hakuongea, alitumia kuwasa kwako. Amewasa kupitia wewe. Ameongea vizuri kabisa akakupa picha cha kufanya. Lakini unatoka hapo unasema nitaendelea kuomba, kesho nitarudi kuomba tena. Mpaka Mungu atakapozungumza. Mpaka wakati Mungu, na Mungu anazungumza jameni. Unataka azungumzeje? Haleluya. So Mungu ni Mungu anayewaza, anatenda kazi katika ulimwengu huu kupitia nini? Mawazo. Wafilipi 2:13. Kitabu cha Wafilipi 2:13. Wafilipi, leo nitapata Wafilipi kweli. Sasa mnasikianga tu hivi vitabu zime ndoko ndoko hii sasa ndio balaa. Hii nimekuwa tu mwanafunzi kabisa sasa. We, msomaji wetu Wafilipi ako karibu na nimempata. Nimempata. Niko serious by the way. Nimetumia simu sana kufunguanga Biblia, si niliwaambia hivyo? Nimetumia simu sana kufungua Biblia. So na inanitake muda kutafuta tafuta. Nimeipata ndio hii. Sasa hata ukiniambia nikufungulia kitabu cha Obadia, afadhali nikae peke yangu. Nikikaa karibu na watu watakuwa wakiangalia jamaa anaenda wapi huyu sasa. Itabidi mtu achukue anifungulie. By the way, ninachosema kimeharibu watu wengi. Huko nje si mimi tu. Kuna watu wamezoea simu viwango, hata ukimwambia nifungulia Biblia kitabu cha Obadia ama kiko Obadia iko.
Iko pande gani? Old Testament. Ningeitafuta kwa New Testament. Niko na shida hapo by the way. Na nilikuwa chap chap jameni. Obadia. So inasemaje Wafilipi 2:13?
Wafilipi 2 mstari wa 13.
13.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu,
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu,
kutaka kwenu na kutenda kwenu,
kutaka kwenu na kutenda kwenu,
kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Mungu anatumia mawazo kutenda kazi kwetu. Hapo ndio nilikuwa nimekimbia saa ile. Mungu anatumia mawazo kutenda kazi kwetu. Tumeona kwenye Yeremia, anajua mawazo anayotuwasia, anatenda kazi. Mungu anatumia mawazo kutenda kazi kwetu. Haya, swali, mwelekeo wa mawazo ya Mungu uko wapi? Mwelekeo wa mawazo ya Mungu uko wapi? Mwelekeo wa mawazo ya Mungu uko wapi? Jibu ni hili. Unaanzia kwake. Mwelekeo wa mawazo ya Mungu kwanza unaanzia kwake mwenyewe. Unaanzia kwake. Anasema, maana anasema kwenye nabii Yeremia anasema hivi, nayajua mawazo ninayowasia. So mwelekeo wa mawazo ya Mungu kwanza uanza na yeye mwenyewe. Inaanzia kwake mwenyewe. Hivyo ni Mungu anayewaza kwanza. Ni Mungu anayewaza kwanza. Ni Mungu anayewaza kwanza. Anawaza kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Ni Mungu anayewaza kwanza. Anawaza kwa ajili yetu na si kwa ajili yake. Mungu ajiwasi yeye. Mawazo ya Mungu inamwelekea mwanadamu. So mwelekeo wa mawazo ya Mungu unaanzia kwake. Anawaza kwa ajili yetu na si kwa ajili yake. Mawazo yake inaanzia kwake. Anasema najua mawazo ninayowasia. So hivyo ni Mungu anayewaza kwanza, anawaza kwa ajili yetu na si kwa ajili yake. Licha ya kuwa nia yako ni storehouse ya kuwaza, nia ya mwanadamu is a store. Nia ya mwanadamu is a store. Nia ya mwanadamu imepepa, yani ni store ya kuwaza. Hapo nataka unielewe vizuri. Nia ya mwanadamu ni store ya kuwaza. Jua pia nia yako ni chombo kinachopokea mawazo. Licha ya kuwa nia yako, nafsi yako is a store, imepepa mawazo chungu nzima. Kumbuka hili pia, hicho chombo kinapokea, kina uwezo wa kupokea mawazo mengine kutoka nje. Haleluya. So licha ya kuwa nia yako ni storehouse ya kuwaza, jua pia nia yako ni chombo kinachopokea mawazo. Pia ni chombo kinachopokea mawazo. Alisema kwenye Yeremia, alizungumza neno amani, si ndio? Kuna neno alisema amani. Neno amani ni mawazo ya kufanikiwa. Tunarudi kwenye Yeremia 29. Msomaji wetu unaweza ukafika kule tafadhali. Kuna wakati nimeshaikusia ndugu Joshua akasema wow, nimekaa sawa sawa. Yeremia 29:11. Nataka usoma.
Nasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani.
Hapo amani, neno amani ni mawazo ya kufanikiwa. Mawazo ni mawazo ya kuendelea mbele. Unajua kufanikiwa huku sizungumzii mafanikio ya vitu vya mwilini. Kama nimesema mawazo ya kuendelea mbele, unajua ni unaendelea mbele wapi? Kwa habari za Mungu. Haleluya. So hutasimia, hutakata tamaa. Haleluya. Mungu anakuasia mawazo ya kufanikiwa katika huduma yako. Haleluya. Mungu anakuasia mawazo Ya kuendelea kujua kila ambacho ulipokea ndani yako. Haleluya. Mawazo ya Mungu ni sisi kujua sisi ni nani, tunaweza tukafanya nini. Haleluya. Haya ndio mawazo ya Mungu kwetu. Anatuwasia nendeni. Anasema unajua nendeni. Anatuwasia twende. Haleluya. Mpaka akawaambia kwamba hamko peke yenu, niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, si ndio? So Mungu mawazo yake ni ya kufanikiwa, si ya kusimia, si ya kukata tamaa. Tuko pamoja? Matthew 16:21, 22 na 23. Fungua Biblia yako tafadhali. Unajua watu wengine najua mnanicheka nikisema kufungua Biblia. Matthew hiyo naye haiwezi kunishinda kufungua, Marko haiwezi nishinda, Yohana haiwezi nishinda. Najua kwenye siko. Wengine wananicheka lakini hata wako tu na shida ile ile ambayo mimi naipitia leo. Ukiona mtu akicheka hapo unaweza fikiria yeye ameshafaulu, kumbe wapi? Ninawaona tu. Matthew 16 21, 22, 23. Tashangaa hapa kitu. Ehe.
Anasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ehe.
Petro akamchukua
Petro
akaanza kumkemea akisema,
Alimkemeaje? Petro unakemeaje? Maanake ni wazo. Haleluya. Petro aliwasa vibaya hapo. Tutajua nini hii? Akasema
Asha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu,
Sasa umeona ameweka wasi kwamba uyawasi ya Yes.
yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Haleluya. Si ameweka wasi hapo sasa. Ehe. Sasa wewe umeshakuja vizuri. Mbeleni aliwasa na Yesu akataka kumuonyesha uliloliwasa si la kwako, si la shetani, ni la nani? La Mungu. Akampa tiki. Sasa huku mbeleni anamuonyesha wasi kabisa, hilo si wazo la nani? Si la Mungu. Sasa acha tuanze mstari wa 23 hapa. Mstari wa 23, verse 23. Hapa tunaona kwamba, hebu ona 23 anasema hivi. Nataka kuone kitu hapa. Anasema akakeuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwanza amemuita nani? Ametamka neno shetani. Unawasa yaliyo ya nani? Ya wanadamu. Nataka kuone kitu hapa. Shetani pia anawasa. Kama unaandika kwa notes zako, andika kwamba hata hapa kwenye mstari wa 23 tunaona kwamba shetani pia anawasa. Unajua Mungu ni roho inayowaza, shetani pia ni roho inayowaza. Muamini, nilianza na kusema mtu ni nani? Ni roho, nafsi na mwili. So kama mtu anaanza ni roho, manake pia yeye ni roho inayowaza. So kuna mawazo ya nani? Ya Mungu, ya shetani, na kuna mawazo yako. Sasa unataka kuone, tutaona vile Mungu huwa anazungumza na watu. So ona. Nyuma tumeona Mungu vile anawaza. So umeona sauti ya Mungu vile inakaa. Unaona vile shetani huongea. So shetani siku zote ni kikwazo kwa nani? Hey, haleluya. Shetani siku zote ana mawazo kinyume na mawazo ya Mungu, si ndio? Maana unaona jibu la Yesu linasema huku kikwazo kwangu, huyawasi yaliyo ya Mungu. So shetani siku zote ni muongo. My friend, ukikuta mtu anatoa mapepo alafu pepo linasema wacha nikwambie mtumishi wa Mungu, kwenye ufalme wetu wewe ndio unatutetemesha, wewe ndio unatuokopesha. My friend, shetani anataka tu ujinue bure, anataka kukupandisha uwe na kiburi. Ni muongo, ni muongo. Haleluya. Unajua utaanza kujiona ya unajua, ona unatoa pepo alafu linakuambia kandi kama ngwale mzima, wewe tu ndio tunakuogopa. Wewe unataka kufikiria kuna watu hawakuliko.
Alafu sasa shetani anataka kukufanya uanze kutembea kifua mbele ukisema mimi ndio natambulika huko, mapepo inanijua inaniogopa. Wewe usifuate uongo wa ibilisi. Hakuna siku anawaza yaliyo ya Mungu. Haleluya. So shetani pia anawaza. So shetani analeta mawazo ya wanadamu. Hiyo andika, shetani huleta mawazo ya wanadamu. Shetani huleta mawazo ya wanadamu. Sasa hapa Yesu ametumia neno shetani. Yesu ametumia neno shetani. Hapa shetani, neno shetani linamaanisha mpinzani kwenye muktadha wetu. Kwenye muktadha, context yetu, neno shetani, nenda nyuma yangu shetani. Maanake Yesu alikuwa na neno shetani alikuwa anamaanisha mpinzani. Mpinzani. Ni mpinzani. Anasema nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Ni kikwazo, we ni mpinzani kwangu. So neno shetani hapa ni nani? Mpinzani. Unajua neno shetani kwa Biblia, mtu anaenda anasoma neno shetani kwa Biblia. Si kuna mahali kwingine Paulo anasema wakabidhi mtu kwa nani? Alafu mhubiri tu na akili yake anasema fulani ametusumbua sana, tunamkabidhi kwa shetani. Yupi? Paulo alisema roho yake si itaokolewa na nini, lakini mwili mkabidhi kwa nani? Kwa shetani. So neno shetani kwa Biblia halina maana moja. Ukisoma neno shetani kwa Biblia halina maana moja. So usisome Biblia ukaona shetani ukalipa maana moja. Pia shetani, unaona wakati wa Petro ndugu akichukua mke wa baba yake akasema mwili sio kabidhiwa kwa shetani, sijui alisema si mkabidhini kwa shetani. Shetani, Petro alirifaa waamini wafanyike wapinzani kwa hiyo tabia ya huyo mtu. Ndio nimesema hapa neno shetani anazungumzia kuhusu mpinzani. Haleluya. So kanisa linaweza likafanyika shetani kwa mmoja wa muamini. Tuko pamoja? Kama ikuelewi utakuelewa tu ukiendelea kunifuatilia. Haleluya. Wewe unaweza ukafanyika shetani kwa mtu. Yaani unaweza ukafanyika kuwa mpinzani wa huyo mtu. Tuko pamoja? Haleluya. Unaweza ukafanyika kuwa mpinzani, kupinga kitendo fulani. So hapa lengo sio kuona yani chenye tumesoma kwenye 20 what? 21, 22, 23. Lengo sio kuona eti ni jambo mbaya kusema nenda nyuma yangu shetani. Maana watu wengi wanaangalia tu hilo neno kwamba nenda nyuma yangu shetani, wao wanasema Yesu alimkemea Petro vikali. Hilo si lengo letu kuona ati anaposema nenda nyuma yetu shetani ati ni jambo mbaya. Hilo sio lengo letu pale. Shetani kama leo, yani sio yani niseme hapa lengo sio kuona eti jambo ati ni jambo mbaya kusema nenda nyuma yangu shetani kama leo vile wengi husema. Unajua watu wengi unasema nenda nyuma yangu shetani. Hata leo mpaka kuna watu wanasema nenda nyuma yangu shetani, lakini wanakuwa na kwenye mind zao wanakuwa wanaongelea shetani real as a spirit. Hallelujah. Hebu nikuuliza, shetani ambaye Biblia John 10:10 inazungumzia shetani ni kwanza, shetani ni yani jamani mwizi. Sasa anaipa mawazo. Si mwizi wa kuipa vitu vya mwilini, yeye ni roho, anaipa mawazo. Anaua kabisa yale mawazo. Anaharibu kabisa yale mawazo yetu. So wewe ukiniambia unakabidhi mtoto wako kwa shetani, ataponea? Mwishowe atawawa, si ndio? So mtu hawezi kabidhiwa kwa shetani akatoka akiwa na shetani afundishi watu tabia. Anayefundisha watu tabia vizuri ni Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Mama kuniambia unaambia shetani afundisha, shetani ataua. Kwanza namba 1 hana tabia njema. Sasa atafundishaje mtu tabia nzuri?
Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Stupid. Mimi sijui alienda wapi. Nasikia ungemuita umwambie mtoto wangu ameanza kunisumbua kuwa mwizi na nini. Anakuambia sasa unatakaje? Huyu mtoto ananisumbua sana. So anamwambia mimi nataka huyu mtoto asikusumbue tena. Unaonaje? Kabisa, kabisa. Sitaki anisumbue tena. Sawa. Toa bunduki na utasumbua tena mama yako wewe. Anamlima nini? Marisasi mbele ya mama, anamwambia nimemaliza kazi ulioniitia na mtoto hata kusumbua tena. Alafu wewe unaniambia unaita shetani afundishe mtoto wako. We, acha hiyo mambo yako wewe. Usisome Biblia upside down. Hallelujah. So hapa kuna kitu Yesu anataka Petro aweze kujua. Anaposema naenda nyuma yangu shetani, kuna kitu Yesu anataka Petro apate kujua. Hii ni elimu. Kuna kitu Yesu anamfundisha Petro. Si vile watu huchukulia leo. Kuna kitu Yesu anataka Petro aweze kujua. Petro alifikiri anawaza kitu chema. Petro alifikiri kwamba, ujue Yesu anazungumza kwa ajili ya mateso yake, kufa, afufuke, watu wapate Roho Mtakatifu, wapate uzima, ufalme wa Mungu kuje. Alafu mtu anapinga, anamwambia utaenda kufa, utaenda kufa, tasimama na wewe. Sasa by the way, mauti ya Yesu Kristo imetupa ushindi. Haleluya. Mauti ya Yesu Kristo si mauti ya Lazaro. Mauti ya Yesu Kristo ilikuwa tofauti. Haleluya. Wakati wote unapo address mauti ya Yesu Kristo, mauti ya Yesu Kristo ilikuwa ni faida kwetu. Kama angelikufa au unafikiria tungekuwa wapi leo? Ungekuwa unahubiri nini, unajivunia nini? Tungekuwa tunaabudu miungu tu. Haleluya. Tunajiendesha wenyewe. So ilikuwa ni faida Yesu kufa. Tuko pamoja? Dada, tuko pamoja? Unajua watu wengine ni fani wakati wa mwezi, sio kwa mwezi wa 4 wa Pasaka sio na nini, wakati wanahurumia Yesu. Wanahurumia Yesu ati alisulubiwa, sio akapigwa misumari na nini. Hapo wanasoma zile vifungo vile alivyokuwa akiteswa, akipigwa mishereti, akipelekwa na kina Pilato na hivi. Alafu wanakuwa na siku wanajihurumia, wanatondokwa na machozi. By the way, mimi nilikuwa gizani. Mimi ni mmoja nimeshawahi toa machozi. By the way, machozi yangu mengi niliyokuwa nalia kanisani, nilikuwa nalia kwamba Yesu uliteseka sana, uliumia sana. Naanza kumhurumia, natondokwa na machozi. Wewe unafikiria nalia nini? Kumbe mimi ni mpinzani mwingine, napinga kazi za Mungu. Badala ya kufurahia mauti ya Yesu Kristo na kushangilia. Haleluya. Mauti ya Yesu Kristo si ya huzuni. Mauti ya Yesu Kristo ni ya kufurahia. Haleluya.
Amen.
Maana anasema inambidi aende ndiye arudi, si ndio? Sasa kama angeenda aje, ilikuwa ataenda kwenye mauti. Afufuke siku ya tatu ndio aje kwetu. Kama Yesu angelikufa, nawaambieni, hatungekuwa tunasema Yesu yuko ndani yetu. Haleluya. So mtu yeyote ambaye anapinga kwamba Yesu hakufa ni mpinzani wa Mungu. Haleluya.
The Antichrist.
Ni Antichrist, anaitwa mpinga Kristo. So mimi nimeshawahi kuwa kanisani na bado nilikuwa napinga Kristo. Maana sasa unalia mauti ya Mungu ni unamhurumia Yesu aje.
Sasa hao wakati Yesu alikuwa anateswa, wale wa mama na wengine kando walikuwa wanamlilia, pia walikuwa wanampinga. Kuna watu kando walikuwa wanalia wakiomboleza.
Katika hiyo hali unakumbuka hiyo tu 9. Yesu anawaambia msinililie.
That's very good.
Aliwajibu direct. Hiyo hiyo tu 9 vile tunaonyesha kwa hizo video.
Aliwajibu hapo.
Aliwaambia msinililie, lilieni sio na mimi.
Msinilie mimi.
Kuna kitu
Kuna vile aliwaambia wafanye, lakini aliwaambia msinilie mimi. Yeah. So Yesu anajaribu kuambia kulia kwenu kwa sababu mimi naenda nateswa hivi, maana nateswa kwa ajili yenu. So kulia kwenu hakuna faida. Hakuwezi nizuia mimi nisiende msalabani. Maana kama mtalia mpaka Pilato ahurumike, aseme hapana, hataenda, mtakuwa mmefanya kazi gani sasa?
mtaangamia.
Ninyi ndio mtaangamia na watoto wenu. Lilieni watoto wenu. Haleluya. Sio mimi.
Sasa Pastor, Yesu akiwaombea msamaha kwa Mungu akiwa msalabani, kumaanisha Mungu mbinguni alikuwa amekasirika juu ya hiyo kitendo.
Haleluya. Juu ya kitendo. Wanauliza swali, mnisaidie kujibu. Ameuliza swali kama Yesu alikuwa anaombea wanadamu msamaha akiwa msalabani.
Ina maana Yesu alikuwa Mungu alikuwa akiwa mbinguni alikuwa amekasirika juu ya hicho kitendo cha kumuua Yesu Kristo na kumtesa kiasi kama hicho. Jibuni swali bwana. Wanafunzi mko wapi?
Mwanafunzi mzuri anawaza kwanza.
Oh. Oh, niwapa time waseni alafu mjibu. Lakini na mimi nilikuwa mwerevu, hamunishiki. Niliwaambia kuna mwanafunzi anawaza haraka na kuna wale wako slow katika kuwaza. Si nilisema? So nani ameshawaza apeane jibu? Eh?
Oh. So kile ambacho naweza nikasema mimi, wakati ambapo Kristo maana aliomba akasema usiwahesabie, yani usiwahesabie makosa hii.
Yeah.
Yani ni Kristo anaonyesha mtembeo wa upendo kwamba unajua ya kwamba the same thing na kenye nani Stefano alisema ya kwamba hiki usiwahesabie.
Yes.
Yani ni kama kutembea kwenye mtembeo wa upendo pale ambapo unasamehea mtu. So Kristo hakuhesabu ama yeye mwenyewe sijui nielezeaje kwa maneno rahisi.
Sasa yani Mungu mbinguni alikuwa amekasirika.
Issue ilikuwa Mungu, issue ilikuwa yeye.
Yeah.
Maana anayeteswa pale sio Mungu, ni yeye. In fact Mungu ndo alimtoa.
Yeah.
So Mungu hawezi akawa anakasirika wakati watu wanamtesa.
Yeah.
Maana Mungu ndio amemtoa. So issue haiwezi kuwa Mungu.
Anasema Mungu ndiye alimtoa Yesu. Yeah.
So issue ni yeye mwenyewe. So kile ambacho anaongea, aongee kana kwamba kuna ambayo Mungu ako nayo, alafu anajaribu kumzuia Mungu asifanye chochote. No. Anaongea kama kuachilia watu, ni kama anawasamehe. So ni kama hana chuki, hana kinyongo, hana chochote na hao watu, licha ya kuwa wamemtesa, licha ya kuwa wamemsulubisha. So hana chochote na wao. So sio kwamba anazuia Mungu asifanye chochote.
Na
Mimi naangalia hivi.
nilikuwa nataka kuongezea kitu.
Yaani kidogo tu. Yaani wakati Yesu anaomba huo msamaha, mimi nilikuwa naona ni kama ilikuwa tu ni kutuonyesha sisi kama Wakristo tusikuwe tunabeba wenzetu hata kama wametufanyia aje katika maisha.
You are right.
Yaani kulingana vile
Hata huko ndio nilikuwa nataka kuja. You are right.
but si ati yani sasa alikuwa ati wamekosea.
Yaani vile umekuja vizuri kiasi hapa. Tunaona Yesu alitamka maneno. Ujue shida siku zote haiwi kwa Mungu, inakuwa kwetu sisi. Mfano kwenye shamba la Edeni, shida haikuwa kwa Mungu, ilikuwa ni kwa Adamu kujiona kwamba yeye amekosea. Sasa akaenda kujificha. So Yesu anataka kuwaonyesha wanadamu kwamba maana kama Yesu angelinyamaza, maana tunaona hata waliomuua, nani aliwahubiria Injili? Si ni Petro? Anasema Yesu yule mliyemuua kabisa. So wakati Petro anahubiri Injili, waliomuua Yesu kabisa hata walikuwepo. So Yesu kutamka maneno ya sauti ni ku correct mindset, sawa watu walio pale waweze yani baada ya Yesu kuwa ameenda, wasiwe kama Yuda, wasione kwamba sasa msaada umeisha, obvious tulimuua, Mungu atalipisha kadhabu, Mungu atatuua na yeye. No, waanze kuona kwamba oh, kuna uwezekano yani tunaona Petro na maana hawangeamini wasamehewe kama hawajaamini, si ndio? Ndio hiyo Petro anawaambia Yesu yule mliyemsulubisha mkamuua, huyo huyo ndiye ambaye amekuwa Bwana na Mwokozi. Manake keukeni, fikirieni vyema kumhusu yeye. Huyo ndiye mtoa msamaha, yeye ndiye mwokoaji, ndiye mkombozi wenu. Haleluya. So Yesu alikuwa anataka hao watu wasiishie wakiwa wanafikiria kwamba sasa, maana kama angelisema ingewaletea shida kwenye fikira zao kwamba tuliua, tungojee Mungu mwenyewe, vile ambavyo walikuwa wakisoma Agano la Kale kwamba Mungu analipisha, sijui anafanya nini, tungojee sasa atatulipisha. So Yesu anataka wawe na mindset ya kuona kwamba wana uwezo wa kuamini licha kuwa wamehusika kuua, Mungu hana
Hana kisasi na
Hana kisasi na wao, hajawashikia chochote, hana ubaya na wao. Mungu yuko tayari kwa yeyote ambaye atakeuka na muamini atasamehewa. Haleluya. So lilikuwa ni jambo njema kusema kwamba alisema usiwahesabie makosa,
Alikuwa anasema wasamehe maana hawajui wafanyalo.
uwasamee maana
hawajui wanachofanya.
Hawajui wafanyalo.
ya, na ukifuatilia utakuta kwamba msamaha wa Mungu ulikuwa ni unconditional, yani ni mwendelezo. Haleluya, ni mwendelezo, uwasamee. Yani kwa njia nyingine, Mungu si Mungu ambaye anashikia, si Mungu ambaye anaona ubaya wa mtu akose kumsamehe. Uwasamee maanake Mungu ni mtoa msamaha. Haijalishi ulichokifanya, yeye anatoa msamaha. Maana walichokifanya, tukirudi kwenye akili zetu sisi wanadamu, tunaweza tukasema mtu aliyemuua Mungu hastahili kufanya nini? Msamaha, si ndio? Lakini Yesu anasema kwa Mungu haijalishi umefanya nini, Mungu yuko kwa ajili ya msamaha. Ni tabia, ni asili yake kuwasamehe. So alikuwa na correct mindset za waliokuwa pale, waone msamaha wa Mungu, waone Mungu tofauti, wasiishie kumuona Mungu kama adui, kama Adamu alivyokosea akakimbia akaona uadui kwa Mungu.
Pastor,
Mpe hiyo.
Okay, naweza sema kwamba pia nafikiria hivi, maana ameuliza kwa nini aliomba kwa Mungu. Naweza sema kwamba Yesu hangesema kwamba nimewasamehe, maana kwa wakati ule hakuwa amefufuka, hakuwa na uwezo wa kutoa msamaha yeye mwenyewe.
Yeah.
Ndio maana alisema kwamba Mungu awasamehe. So si ya kwamba Mungu alikuwa amekasirika.
na pia akiwa bado ako sawa, ndiye alikuwa anasamehe dhambi, anasamehe
Wakiwa mwilini.
Alikuwa bado anasamehe dhambi.
Ujue yes, ngoja sasa.
Alikuwa bado na uwezo.
Tutarudi tu pale Yesu akiwa mwilini kabla hajakufa, alipokuwa akihubiri Injili, anaponya, anafanya miujiza ya mambo yote, hata tumefundishwa asubuhi. Yesu alipokuwa anaponya watu mwilini, uponyaji mkuu si wa mwilini. Uponyaji mkuu alikuwa anaelekeza watu. For example, nikisema nikikuponya mwilini, utaanza kuona, utakuwa na mtazamo kwamba kama nimekuponya mwilini, nina uwezo wa kufanya kitu kingine zaidi. Unaona? Si unaona picha? So nikisema nimekusamee, najaribu kucorrect mindset zako, kukuelekeza uone kitu kingine zaidi ya kile ambacho mimi ninakuonyesha. Mfano, Luka ya wakati wa wanafunzi unajua Yesu alikuwa anaongea lugha yao. Aliongea lugha ambayo wanafunzi wanamuelewa. So wanafunzi, Yesu alikuwa na point kwamba nimekuponya lakini kuna uponyaji mkuu. So Yesu alikuwa akihubiri siku zote, akihubiri alikuwa anaelekeza watu waone ufufuo, kufa na kufufuka kwake siku ya tatu, kwamba kwa kufufuka kwangu, maana ona leo unaweza pona ukimwi, unaweza pona kansa, lakini kama hujapona roho,
Angamia bwana.
so kitu kani cha maana ni roho. Yesu alipokuwa anafufua Lazaro ilikuwa ni lugha ya, yani alikuwa anawaonyesha picha, ni kama niseme lugha ya picha kuwaonyesha watu kwamba kuna kitu real, kuna vile ambavyo, maana si alikuwa anawafundisha kuhusu ufufuo. Sasa kama Yesu mwenyewe hawezi fufua na anatufundisha ufufuo, tutamwaminije? So anamfufua Lazaro, muone, ndio angalia communication yake na kina Martha pale, si ndio? Martha anasema ndio, ninajua atafufuka, lakini si saa hii, atafufuka siku ya wafu. Yesu anamwambia mimi ndio huo ufufuo. Amini, mimi ndio huo ufufuo. Unaniona mimi ndio huo ufufuo. Manake kama vile Lazaro amefufuliwa na Yesu, naye Mungu atamfufua Yesu kutoka kwa wafu.
Sasa umeibua swali lingine.
Lingine hivyo ndio vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pole, sitawasumbua sana. Nataka tu
Sawa.
Hapana. No. Uko right.
mimi hupenda kuuliza maswali. Umesema alikuwa anaelekeza
Kwa uponyaji mkuu ama kwa muujiza mkuu.
Kwa uponyaji mkuu. Sasa
Muujiza mkuu ni wa Yesu kufufuka.
tuseme si niko na roho mimi, si ndio? Na tuseme nimepatikana na hiyo kansa ama dhambi ama whatever, na nimekutana na huyo Yesu na ametatua hiyo shida.
Yeah.
Ameponya hiyo roho ama hajaponya? Ameponya tu magonjwa, kwa sababu kama hangeponya hayo magonjwa, hiyo roho bado ningekufa tu.
Ona, Yesu akiwa mwilini, elewa wokovu mkuu ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maanake ni kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ama ni huyo Yesu kuja kukaa ndani ya mtu. So Yesu kuna mahali alisema inanibidi mimi niende. Unaona? Maana nisipoenda maanake hakuna msaada, hamtapata ule msaada. So mimi nikienda nitatumana msaada kwenu. So maanake Yesu akiwa mwilini hakuwa na uwezo wa kukaa ndani ya watu. Akiwa mwilini hakuwa na huo uwezo. Maanake uwezo ambao Yesu alikuwa na huo, yaani uwezo ambao Yesu alikuwa nao ni wa kuponya mwili. Na hiyo hata kwa Agano la Kale silikuwa. Si Elia aliponya. Alikuwa nani? Elisha alifufua mtu, yule mtoto. So kama ni ufufuo wa mwili, uponyaji wa mwili ulikuweko. So Yesu alikuwa anaonyesha watu kwamba kuna uponyaji halisi. Na huo uponyaji halisi huwezi ukafanyika mpaka mimi nimekufa, nimefufuka. Maana nikishafufuka nitamtoa roho. Huyo roho akishaponya roho yako, manake akisha kuzaa mara ya pili, ama ukishaungana na hiyo roho, maana huyo Roho Mtakatifu kuja kukaa ndani yako, ndio tunaita umesaliwa mara ya pili, ndio tunaita umetakazwa, ndio tunaita umesamehewa. So kusamehe dhambi ni wakati roho amekuja ndani yako. Akija ndani yako tunaita sasa umepokea ondoleo la dhambi. Kama Roho Mtakatifu hajakaa ndani yako, wewe unaitwa mwenye dhambi wa kawaida tu. So Yesu anaposema nimewasamehe, alikuwa anataka waone zaidi ya vile ambavyo wanaona. Anawatazamisha kuna msamaha unakuja ni mpaka nife nifufuke. So Yesu alikuwa akiwafundisha sana sana kuhusu hata chenye tumesoma hapa saa hii. Yesu anaambiaje Petro? Inanibidi mimi niende wapi? Iko wapi tusome tena? 23. Akakeuka no, 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imenipasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufanya nini? Kufufuka. Ni fundisho. Huyu ameandika summary, lakini inaonyesha Yesu alianza kuwafundisha. Alikuwa anawafundisha inanipasa mimi. So kama anasema afufuke, maanake alikuwa amewaambia ni nini faida za mimi kufufuka. Alikuwa anawafundisha mambo kama yale. Maana tunajua hii ni summary. Tunajua haya mafundisho, tunajua mambo mengi ambayo Yesu, maandiko yanasema tu Yesu akawafundisha. Mara mingi huwa ituambia alikuwa anawafundisha nini wanafunzi, si ndio? For example, wale watu ambao Yesu alifanya muujiza wa mikate na samaki. Wewe ulijua aliwafundisha nini? Lakini tunajua tu Yesu alikaa nao karibu siku ilikuwa tatu mpaka wakaona njaa. Sasa alikuwa anawafundisha nini? Si ndio? So ukienda kwenye nyaraka, nyaraka ndio zinaanza kukuonyesha nini Yesu alikuwa anawafundisha watu katika kano, katika vitabu vinne vya Injili, Mathayo mpaka Yohana. So Yesu alikuwa akiwaelekeza. Ndio sababu kuna wakati anasema amesamehe, alafu Mafarisayo akasema ni nani huyu ambaye anaweza kusamehe watu? Sisi tunajua ni nani, ni Mungu, lakini huyu mtoto wa Yohana, wa Yusufu huyu ana uwezo ametoa wapi wa kuwasamehe watu jameni? Si unaona Mafarisayo walikuwa hawaamini. So mtu ambaye Yesu kwa wanafunzi wake utakuta anazungumza tofauti kwamba nyinyi mna heri mmefunuliwa, si ndio? Kuna kitu mnaona, kuna kitu mnafundishwa. So wanafunzi walikuwa wanatazamia Yesu atafufuka. Walikuwa wanajua Yesu atafufuka siku ya tatu. Shida ni kwamba mioyo mizito ilisababisha wakati amefufuka bado wakawa hawajaamini kama amefufuka. Unaona? Kwa mtu anataka kuongezea? Kwa mtu anataka kuongezea?
Amen. Niseme kwamba watu wote ambao waliponywa na Yesu akiwa mwilini hakuna mtu alipokea uzima wa milele.
Wote walikuwa ni wenye dhambi.
Yes.
Licha ya kuwa waliponywa uponyaji wa mwili ama waliponywa mwili ulikuwa sawa na nini, kuna mtu aliyeweza kupokea uzima wa milele wakati, maana hakukuwa na availability ama hakukuwa na hiyo uzima, hakukuwa na roho yaani mzima kabisa.
Yeah. Ni kama mfano Yesu wa mwilini anaweza akalia, si ndio? Yesu wa mwilini anaweza akajaribiwa, si ndio? Yesu wa mwilini anaweza akaona njaa.
Anaweza akaona njaa,
Yesu wa mwilini anaweza kuwa na tamaa ya msichana kama wewe tu. Ni Yesu wa mwilini, angefanya chochote. Yesu wa mwilini alienda choo. Unaona? So Yesu wa mwilini alikuwa katika limitation. Kuna vitu angefanya na kuna vitu angefanya.
alisikia uchungu.
Alisikia uchungu. Yesu wa mwilini aliogopa hata kifo. True, aliogopa kifo, mauti. Anaambia Baba, hiki kikombe ikiwezekana niondolee tu.
Kiondolewe.
Maana alihisi uchungu. Alihisi kila anaenda kuface.
Sasa kidogo nataka mnisaidie hapo. Huyu mwanamke mwenye alikuwa na dhambi akaenda akaosha Yesu miguu na mafuta. Na Yesu akamwambia umesamehewa dhambi zako. Yaani bado alikuwa hajasamehewa. Huyo Yesu wa mwili alikuwa haja. Ile nataka mnisaidie hapo.
Unaona chenye mimi naona hapa? By the way ni shule, si ndio? Ni shule. Hivi vitabu vinahitaji kufundishwa kwa pamoja. Hivi vitabu vya Yesu akiwa mwilini by the way vinakanganya watu wengi. Mtu akija kuvisoma hivi vitabu asome nyaraka anakuwa tu amekwama pale. Kwanza ndugu anauliza swali kweli, Yesu kamsamehe dhambi. So ina maana hakusamehewa dhambi. Na kuna mwingine aliambiwa nimekusamehe na usirudie tena.
Tena.
Sema.
Actually kile ambacho Kristo alikuwa anafanya, alikuwa anatangaza kile ambacho kingepatikana. Kinawezekana, lakini kwa wakati ule hakipo, kingepatikana wakati amefufuka.
Yeah.
So ndio maana ukiangalia kama yule mwanamke aliyepatikana katika tendo la uzinzi, wakamleta kwa Yesu, Yesu akamwambia sikuhukumu, nenda zako, alafu akamwambia usifanye dhambi tena. Maneno haya yanaweza yakafanana kabisa na hiyo ya nimekusamehe dhambi zako, usifanye dhambi tena. So yako na mfanano kabisa. Lakini kuna kitu ambacho naamini wengine wote wali labda hatujaandikiwa, lakini wangefaa kukiona. Maana kwa huyu mwanamke anaambiwa kwamba nifuate. Maana namna ambavyo angekosa kufanya dhambi tena ni kwa kumfuata Kristo Yesu.
What? Yeah.
Na of course ukimfuata Kristo atakupoint katika mauti yake na ufufuo wake.
Yes.
So msamaha wa dhambi, yule mtu kama angeamini katika msamaha ambao unapatikana katika mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. So angeamini kule, na in case tuseme labda amekufia katikati, angepona kwa sababu aliamini katika mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Lakini kama hakuamini kwamba Kristo angekufa na kufufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi, angeponea kabisa. So wakati Kristo anasema umesamehewa dhambi zako, ni pointer, ni message. So ni message ya kuelekeza mtu katika mauti yake na ufufuo wake. Maana hapo ndipo ambapo msamaha wa dhambi unapatikana. Na mimi labda ikielezewa hivyo, labda inaweza ikaeleweka kwa kiasi.
Na pia ama njia nyingine pia kutokea Agano la Kale kulikuwa na ahadi ya Mungu. Kulikuwa na watu ambao waliamini kwenye ahadi ya Mungu kama akina Musa, akina wale manabii waliamini, hata yule kahaba, yule mkahaba yule Rahabu, waliamini ahadi ya Mungu. So ahadi ya Mungu hiyo walipoamini, manake walikuwa hawajapokea kitu ambacho tunakiita ondoleo la dhambi. Unajua sisi tumepokea ondoleo la dhambi. Manake sisi tumetengwa mbali na dhambi. Lakini hao walioamini kwenye ahadi ya Mungu, mpaka walioamini Yesu mwilini akiwa mwilini, watu hawa waliokufa before Yesu hajakufa, ndio tunaona picha mbili. Huko kuzimu kulikuwa na mara mbili. Kulikuwa na wale ambao walikataa kabisa kumwamini Yesu tangia mwanzo mpaka akiwa mwilini, walimkana na Wakasema, yaani walimkana kabisa, huyu si Mungu, si mwana wa Mungu kadhalika. So hao tunaona picha ya tajiri na yule Lazaro. Tajiri ako mahali anateseka pale, na Lazaro yuko kwenye kifua cha Ibrahimu anafarijiwa, si ndio? So tunaona kuzimu kulikuwa na mahali pawili. So utaona wale ambao Yesu alikuwa anasema ni, for example, akisema nimekusamehe, na hatujapewa record kwamba walikufa before Yesu, si ndio? Si hatuna record kama hiyo. Lakini watu wote ambao waliamini Yesu tangia ahadi mpaka wakati hiyo ahadi imekuja kuonekana kwa macho ya wanadamu, walipomwamini wakamfuata, kama walikufa kabla yeye kufa, hao watu walikuwa mahali wao wanaita paradiso, si wapi? Yaani kulikuwa na sehemu ambayo kuna waiting, wanangojea tu mpaka ile siku Yesu atakufa akifufuka. Ndio sababu Yesu alipofufuka, ukisoma kitabu cha Mathayo, Yesu alipofufuka, maandiko yanasema kwamba kuna mili nyingi za watakatifu, si ndio? Kuna mili nyingi za watakatifu. Hizo mili nyingi za watakatifu ilikuwa huko Yerusalemu, sio huku. Maana Kenya hatukuwa na watakatifu, si ndio? Kenya hatukuwa na watu ambao walikuwa wamehubiriwa kuhusu haki ya Mungu, wameamini Mungu. So makaburi ilikuwa ni hao waliokuwa walifundishwa haki ya Mungu tangia Musa akiwafundisha wote, akina Yeremia wakafundisha watu wote walioamini katika ahadi ya Mungu. Yesu alipofufuka alifufuka pamoja na wao, na waliokataa ahadi ya Mungu hao hatuna rekodi yao kwamba walifufuka. Maana inasema, ina state kwamba ni makaburi ya watakatifu peke yake. Unaona? So manake iko hivi. Paulo anasema kama Yesu hangefufuka tungalimo wapi?
Amina.
Katika dhambi zetu. So inamaanisha kufufuka kwa Yesu Kristo kulikuwa na umuhimu mkubwa kwa walio hai na walio kufa katika ahadi, waliokufa katika imani wakiingojea ahadi ya Mungu kutimia. Huo ufufuo wa Yesu uliwahusu na ukatuhusu waliokuwa katika mwilini. So kama Yesu angefufuka, hata Musa leo wangekuwa bado hawajafufuka. Haleluya. Yes.
Niongeze niseme kwamba licha ya kuwa Yesu alisema hao watu kwamba wamesamehewa, yule ambaye huyo mwanamke na huyo mwingine, ingekuwa alikufa akakwamilia huko, huyo mtu angekuwa na msamaha. Maana hiyo msamaha ingekuwa halisi. Mfano tumekuwa tukisema kwamba Yesu alikuwa anapiga kama kampeni, ni kama mwanasiasa vile anapiganga kampeni. Mfano wakati wa kampeni unasikianga mtu ambaye anawania urais anasema kwamba I will do, I will do, I will do. Mfano huyo mtu kama hatapita, atafanya?
Ni ahadi tu. Hawezi.
Hatafanya.
Yes.
So meaning kama Yesu naye alikuwa anapiga kampeni, kama angefika pale hatungepata hiyo kampeni hiyo matakwa, sijui hiyo ahadi asingetelekezwa, asingefanywa, asingetimizwa hizo ahadi.
Yeah. So watu wangeangamia hivi.
So watu wangeangamia. So ndio hiyo alikuwa anafanya. So watu wanao wanaambia mmesamehewa. Ilikuwa ni kama kwamba yani haikuwa at that time, haikuwa at that time kwamba haikuwa halisi at that time.
Haikuwa halisi.
Alikuwa anawaambia kwamba kwa ufufuo sawa watazamie. Kama wakati atafufuka wataamini. Sasa hiyo msamaha itakuwa halisi kwao.
Na I'm very sure unaona ni vile tumejibu tu off it. Lakini ukifuatilia yale maandiko tunajaribu kusema, ukisoma kwenye muktadha hautakosa kuona Yesu alikuwa na wapoint wapi. Hangezungumza kwamba nimekusamehe kama hakuna fundisho. Lazima kulikuwa na fundisho ambalo lilikuwa linaelekeza mtu wapi? Kwenye msamaha wa kweli.
Ama muujiza pia.
Ya.
Ama muujiza.
Hata miujiza ambayo alifanya. Hata wakati Yesu ako na Nikodemo bado alikuwa anamuelekeza huko huko.
Hata kama so tukimwangalia Yesu kwa wakati huo, kama kweli huo uponyaji ulikuwa sawa ama huo uzima ilikuwa sawa, Yesu hakuwa na haja ya kukufa. So which means kuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana pale, ndio ilimtuma mpaka afe, ndio kila kitu hiyo iko sawa.
Angekufa. Kinakosekana. Yeah.
Sasa hiyo amejibu vizuri.
Sawa.
Hiyo yako
Ndio sababu msinyamasange kina Jackie. Mambo ya kunyamaza ni wewe, wewe.
ilikuwa tunapita tu juu.
Bwana msinyamasange bwana. Tunaona sasa jibu limepatikana. Alafu ndugu da alisema vizuri. Mwanasiasa anapotoa, wacha niseme mfano, mwanasiasa aseme, akuja atuambie hapa, nikipita nitawajengea kanisa kubwa, Nitawapa kazi. Hatuwaiti vitu tu hapa alafu akose kupita, kuna kaje?
Itakuwa ndoto.
Itakuwa tu ilikuwa ni ndoto ya Bunuwasi ya.
Hiyo mambo ya kujengewa kanisa itakuwa ndoto.
Bwana. So tutakuwa tumeishia vibaya. Tutakuwa tumeishia vibaya. Haleluya. Ndugu, kuchange kanisani bwana, wewe ni mzuri. Unaleta changamsha sana. Fanya hivi upenda hivyo, si ndio? Umetuchangamsha by the way. Mpaka ile ndiye amekohoa.
Sasa hii ndio imekuja vizuri. Kulikuwa na kitu inakosekana. Na ni kweli kweli kama ingekuwa sasa.
Yaani ona, tunajifunza vile Mungu anawasa. Yaani ile amekaa tu hapo kawasa. Mungu anamwambia wewe, sasa umekaa tu umetulia. Si useme kuna kitu kilikuwa kimekosekana tu. Hilo tu. Haleluya. Naona muda umeisha, hapo nitafuta tu mahali tumalizia, taendelea next wakati mwingine. So nilimalizia na kusema Petro kwamba Yesu anataka Petro aweze kujua kwamba yaani Yesu alitaka Petro ajue kwamba kila ambacho amewaza si kitu chema. Anaposema nenda nyuma yangu shetani, anataka Petro aweze kutambua kwamba wazo ambalo ameliwaza si wazo nzuri, atambue si wazo nzuri, atambue si kitu chema kwa kumwambia Yesu haya, atambue kumwambia Yesu kwamba hataenda kuteseka, hata kufa si jambo nzuri. Haleluya. Ndio vile vile nikarudi nikasema hata kwenye Yesu anapoenda msalabani watu walijihurumia. Nilikuwa naleta mfano kama huo. Ni the same same. Unajua Petro ndio aseme apinge Yesu, Yesu anasema naenda kuuawa na nini na nini. Ndio Petro aanza kusema kwamba hapana. Hebu tusome maneno ya Petro. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Alimchukua akafanya nini? Akamkemea. Akasema hasha Bwana, hayo hayatakupata. So Petro aliona huruma ndani yake, si ndio? Petro aliona huruma. Yesu anaenda kuuawa, anaenda kuteseka hivi, na mwalimu wetu amekuwa mzuri kwetu. No. Akasimama na kuambia, yani anamwambia statement yako acha ishia tu pale, nakwambia hayatakupata haya. Tunaona Yesu anataka kumwonyesha kwamba licha ya kuwa ndio Petro kwake anaona ni kitu kizuri, lakini Yesu anataka kumwonyesha Petro, no, unayawaza si kitu chema. Haleluya. So jibu la Yesu kwa Petro halikuwa na lengo mbaya. Jibu la Yesu kwa Petro halikuwa na lengo mbaya, bali ni upendo. Hapo ndio nilikuwa nataka tuone. Kusema nenda nyuma yangu shetani halikuwa jibu mbaya, bali ilikuwa ni upendo. Leo ambia mtu hivyo. Jaribu ambia mtu nenda nyuma yangu shetani. We, hata kanisani hawezi kuja. Hawezi kuja. Atakwambia mimi nakuonea huruma, mimi nimeona angalau hautafanya hivi, alafu unaniambia niende nyuma yako, mimi ni shetani, niende nyuma yako, sijui nini na nini. Kanisani sikuji. Lakini jibu hilo lilikuwa ni upendo. Haleluya. Ulikuwa ni upendo. Yesu alikuwa anamsaidia Petro kubainisha au kutofautisha baina ya mawazo ya Mungu na ya shetani. Andika kwamba Yesu alikuwa anamsaidia Petro kubainisha. Yesu alikuwa anamsaidia Petro kubainisha au kutofautisha baina ya mawazo ya Mungu na ya shetani. Alikuwa anataka Petro apate kutofautisha, ajue hili ni la shetani, hili ni la Mungu. So tutakapokuwa tukiendelea hivyo ndio tutakuwa tunajaribu sana kuweza kujifunza. Ufike mahali upate kubainisha hili ni wazo langu, hili ni la shetani, hili ni la Mungu. Haleluya. Haleluya. Maana unajua kuna mawazo ya shetani pia watu wanachukua kuwa ni ya Mungu. Kuna injili ilikuweko hapa Kenya, ile injili ilipelekea watu Shakahola. Mchungaji yule alikuwa mzuri sana, lakini alifika mahali akasema Roho amemwambia injili imefika mwisho.
Si alisema hivyo? Ya injili imefika mwisho, so taa ambayo ilikuwa Kenya imefanya nini? Imesimwa. So afunganye viraka, arudishe machembe store, sasa awe mtu wa kawaida. Watu waende jangwani wangojee Yesu kuwachukua. Hilo tunaweza tukasema ni wazo la Mungu. So wazo lisilo la Mungu siku zote litapingana na kilichoandikwa kwa Biblia. So tutakapokuwa tukiendelea ni mambo ambayo tutakuwa tukiyaona. Wazo kama hilo likija, unafaa unapainisha, unasema no, no, no. Hili si la Mungu. Hebu niambie wale ambao walikuwa na wafuasi sugu ambao walikubaliana. Na si unajua kuna wale mnakumbuka ndugu Joshua, kuna wakati mwingine ikisemekana Yesu si Bwana. Tulifika mahali nikawauliza maswali, tukae chini tuombe sana, si ndio? Kwa sababu unafaa ufike mahali wakati mwingine kuna discerning spirit na unaweza ukadiscern, si ndio? Unaweza ukadiscern kama kina Petro pia. Kuna yule mchakazi ambaye alikuwa anafanya ukanga yule, akaona Petro, sijui alikuwa nani na nani, akamwambia hawa, akasema kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, si ndio? Biblia inasema Petro akakeuka akaangalia. Ni nani yule anasema hawa ni ndio ametutambua sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Na ambao ni ametutambua, lakini akatisana. Akaona no, hii si roho ya Mungu. Hata kama amechua, si roho ya Mungu. Tukifikia pale itatusaidia kupainisha hata manabii, si ndio? Usiende tu kwa mtu kwa sababu umeenda. Utajua huyu amesimamia huku na huyu amesimamia huku. Utajua hili wazo limekuja, hili si la Mungu. Ifike mahali unaweza ambia mke wako, ifike mahali unaweza simama kwa mtu kanisani ukamwambia, ndugu, hii yenye tunaongea na wewe, tulikuwa tunaongea vizuri, lakini kuna wazo umeingisha, hilo weka kando, si la Mungu, si ndio? Ya, na ukisikia hivyo unafanya nini? Unatulia, unasema ni kweli. So tunajifunza ili tufike mahali tuwe tunatofautisha hili la Mungu. Hapa shetani ananguruma katikati yetu. Unajua shetani anaweza kuja katikati yenu akanguruma, si ndio? Shetani anaweza kuja hapa akasema, akatuahidi mambo. Unajua shetani anatumia watu, si ndio? Anaweza kuja akasema, wacha niwaambie, mmekuwa mkikaa hapa, mtatoka hapa. Mungu anawatoa hapa, anawapeleka, na mnasikiza. Alafu unaangalia, unachungulia, unachungulia kwa umbali. Hata kama anatuambia mambo mazuri, lakini nimechungulia, si Mungu, si roho wa Mungu. Shetani amekaa humu ndani.
Ama ni tamaa yake, ama ni wazo lake.
Ama ni ndugu ambaye angetamani tufaulu, si ndio? So haya ni mawazo kutokea kwa huyu ndugu, lakini anaweza tumia Mungu amemwambia.
Kuna wakati mfalme Ahab alikuwa anataka kuenda vita, so sijui ni kijana wake ama ni nani mmoja, akamwambia hebu ulizia kwa manabii kwanza tujue kutaendaje. Sasa manabii wote walimwambia kwamba ndio Yesu anasema sijui roho fulani ikatoka mbinguni ikasema sijui itawadanganya manabii.
Yes.
Sasa Wote, yeah.
Wale manabii waliongea. Wote walimtolea, walitoa unabii kwa mfalme.
Akamwambia ukienda kupigana vita utashinda.
Umeshamaliza kabisa.
Alafu ndio wakaita Mika sasa. So Mika kukuja mara ya kwanza akatoa unabii kama wengine, lakini wakamwambia, yani maana mfalme Ahab alikuwa anamjua kila wakati akiona huyu hajawahi kunipea habari njema.
Yeah. Yes.
Sasa hii ya leo siamini. Sasa sijui alimpiga kofi ama alifanya nini.
Kulikuwa na nabii hapa alipiga, alikuwa anaita nani? Ndiye alipika nabii Mika mkofi. Kwamba roho wa Mungu atatokaje kwako, kwangu akuje kwako wewe.
Sijui ilikuwa baada ya kumwambia ukweli ya kwamba
Baada ya kutoa unabii.
sasa maana mara ya pili akamwambia ukweli sasa. Akamwambia ukienda huko hakuna vitu utashinda. Hata sijui ndo alimwambia hata kukufa atakufa na mambo mengine kama hayo. Sasa akapigwa kofi na hiyo mambo mengine.
So ilitimia na Biblia inasema ilitimia hivyo hivyo.
So mtu asipodiscern, mtu anaweza ukaambia maneno mazuri ambayo si ya Mungu kabisa.
Yeah. Si kama tuko pamoja. Ndio lengo letu la kujifunza. Sasa kuja akakuchenga kabisa akakupa matumaini. We.
Kuna hadithi nyingine pia ya nabii mzee na nabii kijana.
Yes.
So huyu nabii kijana amepewa agizo na Mungu, ukienda huko usikule popote, usifanye nini, fanya tu ishara na muujiza alafu uondoke.
Kidogo kidogo amefanya miujiza, anachomoka. Mzee amekuja amemwambia, Mungu amenizungumzia. Kuja tu
Hata mimi nina vitu kama wewe.
mwambia kuja ukule kwangu. Sasa unaona nabii kijana hakudiscern.
Hakudiscern.
Yeah.
Very good, yeah.
Akaenda akakula, alafu huyo huyo tu nabii mzee mwenye alimdanganya ndio Mungu alimtumia bado. Akamwambia umefanya kinyume na mimi.
Ona, nitumie mfano. Huyu ni mcheza keyboard, si ndio? Peane mfano, huyu ni mcheza keyboard. Sasa anachezea kanisa lake la mahali. Anacheza keyboard vizuri, tunabarikiwa kabisa. Alafu anakutana na mtumishi mwingine. Alafu anamwambia kanisani kwenu, nimesikia wewe ndio unacheza keyboard. Nikipita hapo huwa nabarikiwa sana. Nakwambia uko mbele. So huwa wanakulipa, huwa wanakupa nini kama asante? Hawanipi kitu. Mimi hucheza tu keyboard. Sasa unaonaje? Mimi nataka kutoa offer kwako. Jana unachezanga tu hata haufanyi kitu. Unataka uone penye anakupeleka. Naambia ya mimi wasipewi kitu. Number 1, ulipokuwa unacheza hujawahi kuwa na wazo ulipwe. Hata hujawahi kuwa na wazo kwamba yaani watanipa kitu waseme bwana umefanya. Wewe unachezea Mungu, unahudumia watakatifu na watu wanabarikiwa, tunasonga mbele.
Hata hujawahi kuwa na wazo kama unawasaidia au unatumikia Mungu.
Yes. Wazo lako ni kwamba mimi namtumikia Mungu. Sasa unaona anakuja kukutoa kwenye wazo la Mungu la kumtumikia, anaanza kukuelekeza kwa wazo la kutumikia mambo mengine, si ndio? Sasa anakuambia mimi nilikuwa naona hivi. Kuja. Mimi sina mcheza keyboard. Kuja. Wewe unaonaje? Nyumba yako unalipa pesa ngapi? 3,500. Una familia? Wanaenda shule watoto? Kasa kasa hapa na pale kwa hustle.
Uko na kazi?
Una kazi? Kibarua tu, leo nimepata, kesho sina. Sikuja kanisani, at least nitakuwa na kila sadaka huwa inatolewa nyingi. Siwezi kosa cha kukupatia. Nikikupa 15, tukianza na 15 unaonaje? Alafu anakuambia 15, si unajua wakati tuko na ibada unakuwa pale. Na tunakuwa na ibada tu Sunday either na kwa wiki mara moja. So siku zingine si utaenda kazi. Watu kama sasa unajua mcheza keyboard anasema watumishi kama nyinyi mlikuwa wapi? Kwani hamjawahi jitokeza? Alafu unasema yani Mungu amefanya nini?
Ameanza
Amenishukia.
amejibu maombi
So wewe Sunday tunangojea utakuja kucheza.
keyboard.
Kwanza ujue unaanzaje, utokangi tu ghafla. So alikuwa anacheza, alafu anaenda maji huwa anashikashika kidogo, anaambia maji si leo shikashika kidogo.
Kuna mahali nakimbia.
Kuna mahali nakimbia narudi. Alafu wakati mwingine anakuja amechelewa sana. Pole pole tu kidogo kidogo hata ibada hakuji. Mkifuatilia, ayaya, alichukuliwa na Apostle Ng'ang'a. Ng'ang'a anamlipa karibu 30K. Ametoroka kwenye alikuwa. Sasa ona sasa shida ni hii. Huyu ambaye anakulipa atakuchengea mtazamo tofauti na vile ambavyo ulikuwa umechenga mtazamo ukiwa kwenye ulikuwa. Haleluya. So kile utafanya ni hiki. Ameanza na 15. Katika pita pita zako na unajua ukishaanza kuzoea pesa, hiyo 15 inakuwa kidogo. Sasa hata itoshi. Tena shetani yule yule ataleta mwingine, atakuja na wazo mwingine tu. Anakuambia kule unacheza keyboard wanakulipa. Ya, unalipa. Ngapi? 15K. 15K siku hizi hata si pesa. Na hii uchumi wa saa hii kweli.
Unajua pasa, unajua hiyo kitu by the way imekula wachezaji keyboard sana hiyo.
Yeah.
Alafu unajikuta hata mimi nishai kuja nikajikuta kwa hiyo hali.
Yeah.
Na nikakemea hiyo spirit. Unajua unakuanga mindset yako unakuanga umeweka tu.
Kata kata.
Unakuanga umeweka tu kwa.